Shirika lisilo la kiserikali Bajeti Hub limeeleza wasiwasi mkubwa kuhusu ushiriki hafifu wa wananchi katika michakato ya bajeti za kaunti, hasa eneo la Nairobi na kaunti za mkoa wa Mashariki. Taarifa hii na nyinginezo ni kwenye mseto wa kaunti na mwanahabari wetu Beryl Otieno.
Wakati wa mafunzo yaliyofanyika katika kaunti ya Embu kwa washikadau wa bajeti za kaunti, shirika la kituo cha bajeti limesababisha changamoto kubwa za ushirika wa umma katika michakato ya bajeti za kaunti. Masuala kama ukosefu wa ushirika wa kutosha, ukosefu wa sauti mbalimbali na taarifa za bajeti zisizopatikana kwa urahisi yakidaiwa kupunguza uwazi wa bajeti na kusababisha miradi kutokidhi mahitaji ya jamii.
Number one is access to information is still a challenge, and we have seen live when we visited the Embu website that we still see documents missing and citizens struggling to access information. Some of the documents we downloaded, like the program-based budget for 2024-2025, was kind of incomplete.
Particularly did not find any program that is actually women-related or rather gender related programs where they can address issues related to gender. And I think that's a big concern considering that there are a lot of gender-based issues.
Kwingineko katika kaunti ya Migori, watu wanaoishi na ulemavu na wakimbizi wamelaani viongozi wa mitaa kwa kuwatisha tamaa na kuzuia juhudi zao za kuwasilisha matakwa yao kwa Rais William Ruto wakati wa ziara yake ya hivi karibuni mkoani humo.
Rais wetu wa Kenya akumbuke watu wa IDP ambao pesa zao alitamka hapa watalipwa, na hizo pesa tuhakikishe zimepitia kwa mwananchi, sio kwa viongozi ambao tuko nao katika Migori County. Hizo pesa wakizipata hazitafikia mwananchi, ila tunaomba atumie njia hizo pesa zifikia wananchi direct bila kupitia kwa mikono ya viongozi wetu.
Wakizungumza na vyombo vya habari, wamelalamika kuwa viongozi wa kaunti wamewapuuza katika nafasi za uongozi.
Sisi walemavu hatukupata fursa mbele yako rais. Wakubwa wetu kama governor hawakututambua katika hiyo kikundi ambao watu walikuwa wanatambulika. So ni huzuni kwetu kama walemavu. Tena tunasema tunakashifu hiyo tabia. Ni kama sisi tunaonekana kama ni watu ambao hawana heshima, hatutambuliki na wakubwa wetu. So kwa niaba ya wengi walemavu, mi nasema ni huzuni kwetu. Tena tunahuzunika na wabunge wetu na governor na kila mtu mwenye alikuwa pale. Malalamishi yetu hayakufika kwa rais kwa ajili moja, sisi kama watu walemavu, pesa ya Inua Jamii bado sisi hatuwezi ipata kikamilifu.
Wanadai kuwa viti vya uteuzi vilivyotengwa kwa makundi dhaifu mara nyingi hupitishwa kwa ndugu na watu wenye ushawishi. Beryl Otieno, Runinga ya KU.